Mengine tukayatoa tukaweka kando. Hata hivyo, kwingineko, Peter Mutuku kwa jina lingine Ngiti, mzee wa miaka 67 kutoka eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni, alifikishwa katika mahakama ya Makindu kwa tuhuma za kumbaka msichana wa umri wa miaka 15, kumpachika mimba na kumsaidia kuavya mimba hiyo. Ngiti ambaye ni mwenyekiti katika shule ya msichana huyo alikuwa anasomea, alishtakiwa kwa jumla ya makosa 6 ikiwa pamoja na uavyaji mimba. Steven Nzioka amekuwa mahakamani kule Makindu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya kugonga vichwa vya habari na wanafunzi katika shule hiyo iliyoko eneo la Kibwezi ambako mwathiriwa alikuwa anasomea kufanya maandamano kutaka mshukiwa kukamatwa, huku mshukiwa huyo akielekea mafichoni tangu Januari 19 mwaka huu. Ngiti siku ya Jumamosi hatimaye alikamatwa na makachero wa DCI eneo la Tasia jijini Nairobi akiwa katika harakati za kuelekea jijini Mombasa. Jumatatu saa 9 hivi akafikishwa mahakamani Makindu mbele ya hakimu mkuu Evans Bicha na kusomewa mashtaka 6 ikiwemo kosa la ubakaji, kumpatia dawa msichana wa umri mdogo kwa lengo la kuavya mimba hiyo, kuua mtoto ambaye hajazaliwa na mengine.
Tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu katika tauni ya Makindu iliyoko Kibwezi West, kaunti ndogo ya Kibwezi West, kaunti ya Makueni. Wewe ukiwa na mwenzako ambaye yuko mbele ya koti leo, kwa kutaka kwenu mlipatiana dawa ya kutoa mimba ukiwa na shtaka la kuua mtoto ambaye alikuwa bado hajazaliwa. Tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu katika tauni ya Makindu iliyoko kaunti ndogo ya Kibwezi West, kaunti ya Makueni, wewe na mwenzako ambao yuko mbele ya koti leo mlipeana dawa ambayo ilikuwa inatakikana kuzuia kwa kutoa mimba kwa msichana ambaye ni PFNP mwenye umri wa miaka 15.
Your Honor, si kweli, Your Honor.
Ni kweli ama si kweli?
Mahakama hiyo ilikubali Ngiti kusalia korokoroni hadi hapo Machi 26 ambapo kesi yake itatajwa na uamuzi wa dhamana kutolewa.
The accused person is a PTA chairman,
Upande wa mashtaka umeweka maombi kwamba usipewe bond, kusema kwa sababu ya tofauti tofauti. Sababu ya kwanza unasema wewe ni chairman wa PTA
whereby the complainant in this matter was a student.
ambaye mlalamishi katika hii kesi ni ama mdhulumiwa ni mwanafunzi.
Your Honor, the second reason is after the accused person committed the alleged offense, he flew from jurisdiction and he was arrested in Embakasi within Nairobi County. Your Honor, we believe that if the accused person is granted bond, is going to interfere with evidence by intimidating witnesses, and also, Your Honor, for his security. This is because the community at large is quite angry with the situation.
Hata kama natambua kwamba haki ya kupata bond ni haki ya kikatiba, kwa wakati huu tutakunyima hiyo bond. Tupate ripoti yako kutoka kwa probation, tunaita pre-sentence report, ambayo itazingatia maoni ya mlalamishi na pia jumla ya raia, community. Hata kama it's not binding on us, lakini tutataka kusikia maoni yao kabla tujaendelea zaidi. Tutataja tarehe 26 mwezi huu mwaka huu, tutakaa ndani mpaka hiyo siku.
Ngiti ni mtu wa pili kushtakiwa katika sakata ya wanafunzi kufanyiwa ngono ndiposa kupata ufadhili wa karo shuleni moja eneo bunge la Kibwezi. Wa kwanza kukanyaga kizimbani alikuwa muuguzi wa hospitali ya Makindu akifikishwa mahakamani kwa tuhuma za utoaji mimba mwanafunzi na makosa mengine. Stephen Nzioka, KTN News kutoka eneo la Makindu, kaunti ya Makueni.
Na